Naam, turejee humu nchini ambapo serikali inalenga kutumia vyema mashindano ya dunia ya mbio za magari WRC ili kutanua fursa za kiuchumi nchini, kwani hafla hiyo inavutia zaidi ya wageni 100,000 na kubuni nafasi za kazi zenye thamani ya shilingi bilioni 24.7. Kulingana na Rais William Ruto, kando na utengenezaji wa ajira, hafla ya WRC nchini itakuza sekta ya utalii, kwani mashindano hayo yameipa Kenya umaarufu duniani kupitia vyombo vya habari wenye thamani ya shilingi bilioni 8 na thamani ya jumla ya kiuchumi ya shilingi bilioni 63.3. Ruto aliyesema hayo alipoanzisha rasmi mashindano ya Safari Rally ya mwaka huu wa 2023 katika kaunti ndogo ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Hafla iliwavutia makundi 34 kutoka mataifa 20.
We have emotional connection with the rally as Kenyans. We grew up watching the rally cars. I didn't know people were enjoying this much being in the cars. We always watch from outside. Today, for the first time, I've watched from inside, and it is amazing. It is awesome. This is not just about the rally cars. It's not about the drivers. It's not about the support teams. It's a whole of Kenya event. The carnival, the excitement, the celebration. I think it's just captivating, and millions of Kenyans are engrossed in this. We will have great difficulty tomorrow and Friday to keep anybody at work.
That our biggest export to the world is not tea, is not coffee, is not flowers. Kenya's biggest export to the world is actually sports, our sportsmen and women. Faith Kipyegon breaking two world records within the space of 7 days is incredible, absolutely incredible. It markets the country. It sort of beams the global spotlight on the country like nothing else does. And so we are very proud of that heritage, and that is why we are going the extra mile to integrate that whole ecosystem of the various sporting activities, the creative aspects of it.